Leo kwenye section ya comment nitafunga. Hehe, sitaki kuchambwa. So nimekuletea ile listi ya mastaa ambao wako na miguu ambayo imezua utata kwenye mitandao ya kijamii, na utashangaa Paula anafanya nini hapa kati ana mguu wa bia. Yo, hujai kumuona Paula akiwa anatembea halafu akiwa amechukuliwa video na mtu mwingine ambaye si mtu ambaye yeye ameandaana naye. Hapo ndio utagundua tatizo linapoanzia. Unaambiwa Paula ni moja kati ya mastaa wenye matege ya kufa mtu, na ndio maana ameingia katika hii list yangu hapa ya top 5 ya mastaa wenye miguu ambayo imezua gumzo. Na Paula sio kwamba ana miguu miembamba ama miguu ya namna gani, lakini Paula matege yake ndio yamemfanya aingie katika hii list. Na ushawahi kujiuliza kwa nini Paula anapenda sana kuvaa mabwanga? Na hii yote ni katika kuhakikisha tu anaficha matege yake ambayo yamekutanisha magoti, yani ana yale matege ambayo ukitembea yanakutanisha magoti. Wenyewe Waswahili wanaita bana nguo ya ndani ile. Mimi sitaki kusema sana hapa, sije nikaleta balaa. Okay, so Paula ameshika nafasi ya 5. Almanusura asiwepo kwenye hii listi kwa sababu ameshika nafasi ya mwisho, kwa sababu miguu yake si mibaya ila ina matege. Okay, tuende namba 4 sasa tuweze kuona ni nani basi aliyeweza kukamata hiyo namba 4, kisha endelea kubaki na sisi ili uweze kufahamu mpaka namba 1 nani aliyeweza kushikilia. Mwanadada mrembo kabisa kutokea katika kiwanda cha filamu Tanzania, Gladness Kifaruka aka Pili Kiswaswadu, naye pia ameingia katika listi yangu hapa bana, baada ya kuwa miguu yake kuwa gumzo kweli kweli. Yani miguu ya Pili hapa unaona imepigwa filter, lakini imekuwa gumzo sana sana sana, kwa sababu watu wengi mara nyingi wamekuwa wakimwambia kwamba bana, hebu wage unavaa nguo ndefu bana, sasa hiyo miguu gani ya kutulingishia? Lakini ninachompenda Pili ni anajiamini na anajikubali mno na miguu yake. Yani wewe sema usemavyo, wewe kimini bado atavaa na hakuna kitu chenye utamfanya. Na hii ni tofauti kidogo kwa Paula ambaye yeye amekuwa akivaa mabwanga muda mwingi sana. Pili au ukimkuta amevaa bwanga ni kwa ajili ya fashion tu, lakini sio kwamba eti anajihofia hayo amini hiyo miguu yake membamba. No way, mwenyewe anajikubali na miguu yake anaipenda, na ndo hivyo tena ishakuwa membamba. Sasa yeye atafanyaje jamani? Hajajiumba. Kwa hiyo waje ambao mnapenda kusema sema watu jamani, hebu kidogo mwapumzishe sometimes, kwa sababu mnafanya watu wawe na kuto kujiamini zaidi. Miguu sawa ni membamba, lakini ndo ya kwake, as long as haimuumi na anaweza kutembea basi ni mizuri hiyo. Kwa Pili ameshika nafasi ya 4 kwa sababu ni miguu yake sio mibaya, of course ni mizuri kama unaweza kuiona hapo, haina makovu makovu, lakini shida iliyofanya aingie hapa ni kwa sababu tu miguu yake ni membamba. Kwa hiyo watu wamekuwa wakimtaka sana asiacheache hewani kwa sababu haina ule mvuto wa kike ule. Tuko wengi bana, lakini ndio hivyo, tunatakiwa kujiamini tu kwamba okay, miguu tulionayo ndio hii inatusaidia kutembea, ndio. Haiumi, ndio. Basi achana na mambo mengine. Sasa mi kwenye top 3 bwana, nimepata tabu sana kupanga hii list hapa, kwa sababu hawa watu miguu yao ni design kama inataka kufanana hivi, yani inataka kuwa sawa sawa. Sasa nikawa napata wakati mgumu sana kuona ni nani nimweke namba 3, nani namba 2 na nani namba 1. Lakini okay, nikapata vigezo muhimu na vizuri ambavyo vikanisababisha kuweza kupata namna ya kupanga. Huyu hapa ni Dogo Janja ambaye ameshika nafasi ya 3, na ukiangalia vizuri miguu yake kwenye page nzima hakuna hata picha moja ambayo ameweza kuvaa pensi, kwa sababu anajijua kabisa vile alivyo. Lakini mimi kwa sababu nataka evidence, siwezi tu kukuwekea hapa maneno matupu nikakwambia Dogo Janja na miguu ambayo imekuwa imezua gumzo. No, lazima tutafute evidence. Evidence ya kwanza ni hii kwenye ukurasa wake hapa, nafikiri unaweza ukaiona miguu jinsi ambavyo inapata tabu kuweza kubeba huo mwili kwa sababu miguu Okay, sikuwa na nia ya kucheka, I'm sorry, lakini kilichonichekesha hapa ni hii picha, the way imekaa tu imenifurahisha kiukweli. Kwa hiyo Dogo Janja ameshika nafasi ya 3 kwa sababu miguu yake sio mibaya sana. Yaani hao ambao wamebaki kwenye nafasi ya pili na ya kwanza, hey, yani ndo wamevunja record kwa sababu miguu yao imekuwa ikifurahisha umma kweli kweli. Yaani tunafurahi tunapoiona kwa sababu kwanza ni mastaa wakubwa.
Lakini hawakuhangaika kwenda kufanya kitu chochote kama ambavyo wamehangaikia vitu vingine. So huu ndio mguu wa bia wa Dogo Janja bana, ambaye umemfanya aweze kuingia katika top 5 yangu listi na kushika nafasi ya 3. Au unafikiriaje? Weka kwenye comment hapo niambie. Unadhani Dogo Janja kweli anastahili kuwa nafasi ya 3 au tumsogeze mbele au hata nafasi ya pili au ya kwanza? Unaweza kukuta tumemuonea ujue. Unaweza kukuta huyo hastahili kukaa hapa katika nafasi ya 3 kutokana na uembamba wa mguu wake na vile anapenda kuvaa buti kubwa. Aisee. Yo, yani mguu mwembamba afu kala ukaenda ukapiga ile buti moja Arusha, ile buti yenyewe. Halo. Unakuwa unaonekana kama nafikiri mnawajua wale majokeri ambao tulikuwa tunacheza kwenye karata, wale sasa ndio unaweza kuwa unaonekana vile. Lakini Dogo Janja pamoja na hayo yote ni mtu mmoja mwenye kuvunja kabati kinoma noma. Yaani Dogo Janja anapendeza mno, na nafikiri mnajua kwa nini anapendeza, kwa sababu yuko na mshangazi mmoja matata sana ambao una take care everything kwa Dogo Janja. Yaani mwanadada ana pesa mpaka ana pesa tena, so amemchukua Dogo Janja na amemtuliza, amemwambia we njoo hapa, kaa tulia wewe, unataka nini we mtoto? So Dogo Janja ametulizwa, akatulia, akatulizana. Sasa hivi huoni fujo, huoni ngendembwe, huoni kiki, huoni nini, ana behave kinoma noma kwa sababu anajua tu kwamba akizingua basi haya matunzo na nini vitakuwa ndio mwisho wake hapo. So nataka nikuoneshe picha ya halisi ya mguu wa Dogo Janja kutokea kwenye magoti mpaka hapo kwenye unyayo. Tuanze. So nimehangaika kweli kuitafuta hii picha mpaka nikaenda Google, lakini hii yote ni katika kuhakikisha kwamba nakuletea kitu ambacho kimeshiba, kitu chenye ujazo. Huyu hapa ni Dogo Janja, huyu hapa ni Barnaba, lakini Barnaba leo hakuingia kwenye listi yangu kwa sababu yeye mwenyewe miguu na mwili wake tu vinaendana, lakini huyu ndio Dogo Janja na huu ndio mguu wake original kabisa. Sasa nafikiri utakuwa umenielewa, nachokizungumzia utakuwa umekielewa vizuri. Okay, sasa twende tukaone namba 2 imekamatwa na nani. Sasa hapo kwenye namba 2 na namba 1, hey, ni hatari. Mara nyingi mmekuwa mkisema kwamba Diamond Platnumz ana mguu mbaya, lakini katika hii list yangu huwezi amini ametupwa mbali sana na huyo ambaye ameweza kuishinda hii listi na kushika namba 1. Na huu ndio mguu wa Diamond Platnumz ambaye yani yeye bila kujali kwamba miguu yake iko namna gani, lakini anakula pensi, tena very short pensi, alafu ajali wala nini, ni kwamba anajiamini kiwango cha juu kabisa. Sasa watu wengi wamekuwa wakimwambia kwamba bwana wewe, hebu achana na hivyo vipensi kwa sababu miguu yako haiendani na mapensi, miguu yako ni mibaya. Lakini Diamond ndio kwanza anazidisha ufupi ama anazidisha kuvaa vimini katika picha zake. Hebu kwanza muangalie hiyo video hapo ambayo anashuka, hajali wala nini, mnyamwezi, yani ametulia ile ile, yani mtajua wenyewe mtakachokiongea. Na nikukumbushe tu kwamba hii miguu bana amechukua kama mama yake Bisandra, na mama yake pia ana miguu kama ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo mwenyewe yuko proud na kila kitu kwenye maisha yake, na hakuna kitu ambacho mtamwambia. Mtamwambia nini akawaelewa? Ndo kwanza anawalingishia guu hilo hapo la bia, unataka chukua, utaki tembea. So Diamond ameshika nafasi ya pili kwa sababu ugoko wake kidogo una nyama kuliko huyo ambaye ameshika nafasi ya kwanza bana. Huyu ndio Diamond Platnumz anayetupeperusha kimataifa. Ehe, sasa wale ambao wanaenda Uturuki kuongeza kalio, wakadhani kalio labda ndio inaweza ikakuweka sehemu ambayo wewe unataka, ndugu yangu, unajisumbua tu. Kuna watu hawana miguu huku, lakini wanaishi na wanaishi kweli kweli kuliko hata wewe. Sasa tukaone namba 1 ameshikwa na nani? Mimi sitakuondoka hapa. Ehe, wacha tupitie humu humu tutaweza kumuona namba 1 Dulla Makabila. Lakini kwenye ukurasa wake huu wa Instagram huwezi kukutana na picha ambayo ameacha miguu nje, na kitu alichokiongeza siku hizi unaambiwa amekuwa mweupe kweli kweli. Inasadikika kwamba ameongeza kujichubua, na hii imeleta maswali mengi kwamba Dulla inakuwaje mzee baba, mbona tena ngozi inazidi kuwa hivyo? Na hii picha hapa imeleta balaa, ikazua maswali, watu wakamtania sana na kumfananisha na Michael Jackson wako Jako, lakini mwenyewe hajali wala nini, anaendelea kuvimba tu huko kwenye mitandao ya kijamii. Anakula makeup nini, yani kiufupi ni kwamba anapenda sana zile mambo ambazo wadada wanazifanya. Lakini kwa sababu hii list yangu imejaa wanaume, nitakupa bonus uweze kujua bonus ni nani. So stay there bana. Huyu ameshika namba 1 lakini yupo ambaye amekuwa wa bonus. Sasa hatujaona miguu ya Dulla, hatujaona. Sasa twende tukaione.
Katika zile picha zote ambazo umeweza kuziona, nafikiri hii wewe mwenyewe utakubali na utaniamini kwamba imevunja rekodi. Huu mguu wa Dulla Makabila uliweza kutrendi kweli kweli kwenye Instagram siku ambayo aliweza kuachia hizi picha. Pengine mwenyewe hakufikiria kama watu wanaweza kuconcentrate zaidi na kufocus na hii miguu yake zaidi kuliko theme ya picha ambayo mwenyewe aliamua kuipiga. Mwenyewe alitaka muone amevaa rubega, amevaa mashanga shanga, lakini watu wakafocus zaidi kwenye miguu na kuanza kuchamba kuhusiana na miguu, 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 miguu. Na hii ndio ikanifanya mimi kuweza kuona miguu ya Dulla Makabila kwa mara ya kwanza, na ndio maana leo katika listi yangu ameweza kushika nafasi ya kwanza. Hongera Dulla. Bana, mtu wa bonus katika hii listi yangu ambaye ni mwanamke pekee, si pekee eti, kuna Gladness ya, lakini ni mwanamke ambaye ameingia humu ni Wema Isaac Sepetu, ambapo mara nyingi amekuwa akipiga picha zake na vimini pasina kujali chochote kile, lakini miguu ya Wema bana ni ile miguu ya Kinyaturu, sijui ya Kimburu ile ambayo inakataaga kabisa kuweka supu, na mara nyingi akipigaga zake na nguo ndefu anapendeza kwa sababu huwezi kuona dosari yoyote, lakini akija na kuamua kula kimini chake, hapo ndipo balaa linapoanzia kwa sababu miguu yake ni midogo. Na amekaa kwenye bonus kwa sababu mguu wa Madam bana japokuwa ni mwembamba lakini unaita kweli kweli, kwa hiyo hakuwa na sababu ya kuweza kuingia katika listi yetu, isipokuwa kuna watu ambao wangekuja kuuliza Madam mbona hatumuone? Na hii ni kwa sababu Madam hata akinenepa mara nyingi amekuwa akibaki na miguu yake hivyo hivyo, yani ni mnene lakini miguu yake inakuwaga bado hivi hivi, na watu wakisema kwamba hiyo miguu jamani inabeba hilo zigo lote, ipo siku itakuja kuvunjika. Anyway guys, make sure mnaendelea kusubscribe. Na wale ambao mnasema kwamba mnataka habari za maana, habari serious, guys, guys, guys. Kuna TBC, kuna ITV, kuna channels nyingine ambazo zenyewe zinakupa habari za kisiasa, kimataifa huko, habari za ki-BBC, lakini hapa tuko kwa ajili ya ku-entertain guys. So make sure kama wewe ni mpenda entertainment, mpenda ubuyu, udaku, updates mpya, make sure tu una subscribe, una like, una share pamoja na ku-comment. Tukutane next time. Bye bye.